Habari ndugu zangu wa Tanzania, mnaendeleaje? Nimeona kabla sijalala ni share na nyinyi kitu kikubwa sana, ili unapoingia kwenye maombi usiku wa kuamkia leo, ama katika haya maombi ambayo ni ya mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka, basi uhakikishe unaombea kizazi cha watoto wa Tanzania. Kuna roho imemwagwa inaharibu kesho ya watoto wetu, inaharibu. Watoto wanatumikishwa kwa njia nyingi, watoto wanaharibiwa. Sikiliza, wewe umebarikiwa huko hapo nyumbani una watoto wako unawaona wanaenda shule wanarudi. Wewe umebarikiwa hapo nyumbani kwako watoto wako pengine umewaweka boarding, unaenda kuwatembelea na umeweka labda shule nzuri, una uhakika watoto wako salama. Lakini kuna watoto wanateseka, kuna watoto wanaibiwa vijijini, kuna watu ni washenzi, wanafanya human trafficking, wanaiba watoto, wanatorosha watoto, wanatumikishwa. Unakuta mtu liko hapa Dar na watoto 100, 200 linawatumikisha katika biashara za ombaomba. Watoto unaona wanaombaomba kwenye mataa hawa. Hawa watoto wanaoombaomba kwenye mataa hawa si wote, ni mitaji ya watu. Yaani usifikiri ni yeye tu amekaa, ni mitaji ya watu, ni mitaji ya watu. Wengine wanabakwa, wanalawitiwa, ndo baadaye wengine wanatoka humo wanakuwa panya road. Sikiza nikwambie, ni wakati wa kuamka kuombea watoto wa Tanzania. Ni wakati wa kuamka wa kuombea watoto wa Tanzania. Mnanisikia? Kuna uchunguzi tulifanya tukagundua hapa kuna watu, usiwaone watu wanajifanya wana maduka ya nguo, wengine wana vibanda vya chipsi, lakini behind their back wana biashara haramu walikuwa wakifanya ya human trafficking, ambayo biashara hiyo ilisababisha vifo vya watoto wengi. Watoto walikuwa wanaibiwa kwenye vijiji huko, wanaletwa, wanafanyiwa vitu vya ajabu. Kuna siku nitaziachia. I'm trying kuonesha jinsi ambavyo watoto wa Tanzania, ambavyo kuna watu ambao sio wazalendo wanafanya kila aina ya vitu haramu kuharibu future ya watoto wetu. Wakati tunalia na mambo ya ulawiti, tunalia na mambo ya ushoga, tunalia na mambo ya usagaji, lakini kuna hizi ambazo watoto wetu tunapaswa tuwapambanie kwa kuwaombea. Haikuishia hapo. Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu kwa kushirikiana pia na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia nikaweza Mungu akanipa neema, nikabidi nijifanye ni mwekezaji wa nataka kulima, natafuta mashamba and so on. Hiyo ni imepita, but I'm trying kuonesha kwa sababu kuna watu bado hawajaacha wanafanya, watoto wanaumia. So nikafanikiwa kuenda in deeply na kuja kupata kijiji, kuja kushangaa kijiji watoto zaidi ya 1000 wameibiwa, wamama wanalia watoto hawapo. Yaani kijiji hakina watoto. Can you imagine? Watoto wanaibiwa, wanatumikishwa omba omba, ni mitaji ya watu, wengine ndo wanatumikishwa kuuza maandazi, wengine maji barabarani, wengine yani mpaka ni uchungu, ni uchungu. So watoto wetu wa Kitanzania kuombea ulinzi. Hivi ni vita vya kiroho, hivi ni vita vya kiroho. Tukiamka tukaomba, tunaamini Mungu atasaidia, watu watapata hofu ya Mungu, watu wengi watamrudia Mungu na watasimama katika mstari mzuri katika kuhakikisha Tanzania yetu ni salama. Hii Tanzania hii, hata sisi tuna wajibu kama Wakristo, tuna wajibu kusimama kulinda nchi yetu kwa maombi, kulinda nchi yetu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kusambaza upendo, kwa kusambaza habari, what to do according to the Bible, kukataa uovu. Umeona, hii nchi haiwezi kunyooshwa na serikali peke yake, haiwezi kunyooshwa na jeshi la polisi peke yake, bali hata sisi ambao tunaamini, tunamwamini Mungu, tuna uwezo kusaidiana tukiungana wote kwa pamoja. Tukiungana wote kwa pamoja, wakati serikali inafanya ya kwake kuboresha vitu ambavyo inaboresha mambo ya elimu, usafiri and so on, na sisi tunaingia huku kwa ajili ya kuboresha utiisho. Siku hizi kuna watumishi hawataki kuhubiri injili vijijini. Kuna vijiji havina makanisa, yapo mengi tu vipo, hawajui injili, hawajasikia injili. Kuna watu wanataka tu kufanya semina mjini wapi, lakini vijiji kama hivi wanavisahau and so on. Kwa hiyo mimi ni hicho tu nitaka kushare na nyinyi usiku wa leo. Sina mengi na Mungu awabariki sana. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaweka hawa wazazi walezi mikononi mwako kutoka mikoa mbalimbali, kutoka ndani na nje ya Tanzania. E Bwana, ninaomba kila mtu ukamwekee mzigo mzito wa kuombea taifa letu la Tanzania, wa kuombea watoto wetu wa Kitanzania. Haijalishi kuna mwingine hajabahatika kupata watoto ama mtoto, lakini Bwana mpe mzigo, mpe mzigo.
Kila mtu akiona mtoto wa mwingine aone ni mtoto wake. Tuombee watoto wetu, na sisi wazazi tupe moyo wa kukujua we Mungu, tusaidie turudi katika mstari katika kulea watoto wetu vizuri katika maadili ya kupendezayo, e Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu, mbariki mama huyu, mbariki baba huyu, mbariki binti huyu, mbariki kijana huyu. Endelea kuweka roho ya uzalendo ndani yao, endelea kuweka roho ya kuchukia dhambi na maovu na kila aina ya ukatili ndani yao katika jina la Yesu, ili tuweze kulinda taifa letu la Tanzania. Sisi tukisimama tukaishi katika misingi yako Mungu, tunaamini Bwana hata mambo ya kikatili kwa watoto yataisha. Tunajua shetani anafahamu kila mtoto ana kusudi lake hapa duniani. Ulituonesha hilo Mungu wakati Yesu Kristo alipozaliwa. Mfalme Herode akashtuka alivyoona nyota ya Yesu inang'ara mashariki. Mfalme Herode akajua kwamba huyu Yesu huyu amezaliwa, atakuja kupindua, atakuja kufanya maajabu, hata ufalme wangu Herode utababaika, utaanguka. Akaamuru watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 wauawe mara moja. Waliuawa watoto wengi wa kiume, lakini Mungu hakumgusa Yesu. Yesu akapata mafunuo. Yusufu akamshika Mariamu, wakaondoka mbali na mji huo. Bwana unajua, ukamlinda. Hatimaye Yesu akakamilisha kusudi la yeye kuja duniani kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana, mpaka sasa tuko huru. Hivyo hata shetani anajua watoto wengi ambao wanateseka, wengine wanalagaiwa, wengine wanaibiwa, hata vijijini kwa watu ambao ni washenzi wanafanya biashara ya human trafficking. Bwana, shetani anawatumia kuharibu ndoto, kuharibu kesho yao. Yamkini wengine ni wanajeshi humo, yamkini wengine Bwana ni madaktari humo, yamkini wengine Bwana ni manesi, ni waalimu, ni wachungaji, ni waimbaji. Bwana ni wachongaji, ni kila aina ya kila mtu ambaye umemkusudia duniani. Baba, ninaweka ulinzi kwa watoto wetu. Ninaomba Bwana ukatusaidie na kutulinda katika jina la Yesu. Mwisho natangaza baraka. I pronounce blessing and protection kwa wewe ambaye unafuatilia video hii in the mighty name of Jesus Christ. I pronounce blessing and protection in the mighty name of Jesus Christ. Receive blessing, receive good health, receive happiness in the name of Jesus Christ. I break every spirit of evil, every evil spirit, I break them to your life in the mighty name of Jesus Christ. I break every power of demons in the mighty name of Jesus Christ. I break every power of accident, every spirit of accident in the name of Jesus Christ. I break every spirit of death to you in the mighty name of Jesus Christ. I cover you by the blood of Jesus Christ. I protect you by the blood of Jesus Christ. Be protected by the blood of Jesus Christ. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu, ni katika jina la Yesu. Amen.